Alright, so straight up kupitia Refresh tumepata nafasi kuzungumza na Zuchu ambaye amestep in leo na kuzungumza machache sana kuhusiana na muziki wake, lakini cha kwanza kabisa tukiwa tunaelekea kwenye Tumewasha Tour ya Wasafi Media, tupo na Zuchu leo akiwa miongoni mwa wasanii ambao tutaungana nao kutoka lebo ya WCB, na amezungumzia ameipokea vipi Tumewasha Tour na anawaahidi nini wana wa Kahama kuhusiana na Tumewasha Tour.
Kwanza kabla mimi kuwa msanii hivi nimetoka, nilipewa nafasi ya kufanya jingle Wasafi Media. Amini kwamba zile jingle zilinisaidia kuniaminisha kwa mabosi zangu kabla hata sijapewa na mkataba. Kwa hiyo Wasafi Media, ukiachilia mbali tu yani kama media, they gave me a platform ya kuonekana kabla hata muda mwafaka haujafika kwa kupitia zile jingle. Kwa mchango wao na nilianza kuuona kwanza mimi. Impact yao ilikuwa kubwa sana. Zile jingle zilinisaidia sana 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 na nawashukuru. Na kwenye mziki kwa ujumla, you can see kila msanii mpya akitoa nyimbo, television ya kwanza unaweza ukaona kwenye WePlay ile unaiona kabisa kwenye Wasafi TV. I feel like hiyo inasaidia kama unajua kama msanii ile uki post yako ya kwanza ya nyimbo ikienda viral ndio inakusaidia ku gain viewers. Kwa sisi watu wa WCB tunaamini hivyo, ndio maana tuna supportiana sana, tuna post sana ili kila mtu apate awareness kwamba jamani Zuchu ameachia nyimbo. Lakini imagine platform ya media wanakupost kwamba jamani fulani ameachia nyimbo yake, which helps each and every artist, na wanafanya hivyo kwa kila msanii, sio tu kwa watu wa WCB. Kwa wana mchango mkubwa sana. Unajua utofauti utapokuja ni kwenye tuseme arrangement. Bado naandaa show zangu. Unajua siku zote mimi bado sijafikia ukubwa wa kusema sasa hivi nina uhakika wa kitu nachoenda kukifanya. Umeelewa? Mpaka sasa hivi if you ask me that, it's like every time nabadilisha ratiba. It's like tuanze na nyimbo hii, tuanze na nyimbo hii. Kikubwa nachotaka ni wakidhi haja za mashabiki zote, mashabiki wote waliokuja kuniona. Kwa sababu kipindi tunapewa ratiba na meneja wangu ya Wasafi Tunawasha Tour, ilibidi nimwambie meneja wangu a cancel zile booking zote na tukarudisha na pesa kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu na shauku ya kutaka kushiriki kwenye jukwaa kubwa kama la Wasafi Tour. Mwaka jana nilikuwa shuhuda wa Wasafi Festival, niliona jinsi ilivyofanya. Unatamani kuwepo pale. Kwa kikubwa nadhani hii shauku yangu itafanana na performance ambayo nitaenda kuifanya. Kwa watu waje kwa wingi, kiingilio ni bure, wajae. Na nachofurahi ni kwamba kama nishawahi kwenda na nilipokelewa, yani jamani kama nilipokelewa. Kwa I'm glad tunaanza huko Kahama. Lakini mkoa pia ambao pia I'm so excited kwenda ni Zanzibar jamani. Yani Zanzibar, my home. You know, ko yeah.
No, Zuchu umecancel mpaka tour zote ndugu yangu kwa ajili ya Wasafi Tour. Thank you very much kwa niaba ya Wasafi Media na watazamaji na wasikilizaji. Yeah? Anyways, lakini pia Zuchu, jambo lingine ambalo tungependa tufahamu, recently umeachia kazi mbili ndani ya wiki moja. You know, umeachia ngoma ambayo of course umeshirikisha na Rayvanny ya Number One, and then kwenye birthday yako uliachia ngoma ya Hasara. Lakini ukiachana na hivyo, tukija huku Lavalava kaachia Ipekecha video. Tukija kwa upande mwingine tunaona Simba naye yuko mbioni kufanya kazi na Koffi Olomide, probably we might have something anytime soon. And ukiachana na hivyo pia Mbosso naye ameachia kazi yake ya Fall ambayo imetoka audio pamoja na video. Na Wasafi mnaonekana kushambulia sana, kila mtu anatoa kazi, but our concern iko kwa wasanii. Hamhofii labda, unajua kama sasa hivi umeachia kazi, akija mwingine akiachia labda ya kwako haitosikilizwa, itasikilizwa mwingine, yani kwamba mtafunikana. Hamhofii hivyo?
Hii system imeanza muda mrefu WCB. Kama unakumbuka wasanii wanakuwa wanapeana muda wa kuachia nyimbo, lakini kila msanii anaruhusiwa kuachia nyimbo yake kwa sababu kila msanii ana msimamizi wake tofauti. Kwa hiyo mnachofanya ni mnaenda kwa boss kwamba boss, sisi tunataka kuachia nyimbo hii. Wao wanaisikiliza, wanaona kama inafaa kuachiwa, inaachiwa. Kwa hiyo hakuna mtu anayepangiwa ratiba. Kwa mimi na wasanii wenzangu wote tulio release nyimbo, support our music, that's it. Sisi tunachotaka kufanya ni kwamba ukiingia mtaani usikose kitu kutoka WCB. Kwa kama usipokipenda cha Mbosso utakipenda cha Zuchu, usipokipenda cha Zuchu utakipenda cha Ray, usipokipenda cha Ray utapenda cha Lavalava, usipokipenda cha Lavalava utakipenda cha Boss Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunataka either way lazima tuwepo kwenye masikio ya watu.
Hasara haijafanywa promotion kubwa sana. Why?
Kwa sababu ile ilikuwa ni gift, a birthday gift song. Niliwaahidi mashabiki zangu kwamba siku ya birthday yangu nitaachia kitu kwa sababu yenu. Kwa Kwa hiyo hii ni kama zawadi yao, wakae wa enjoy. Kama kuna mtu itamgusa, imerelate naye, basi ita relate naye.
But that's it for today, my people. Asante sana kwa kutazama Refresh. Mega shoutouts kwako wewe uliotazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini nikukumbushe kutumia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom. Lakini pia unapaswa ufahamu, tukiwa tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena. Na kuna watu ambao wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko. Yani bado ni ngumu kuamini, lakini Vodacom wanakuambia msimu huu ni shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu. Sasa basi, unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto, na inakupatia nafasi ya kujishindia gari mpya aina ya Renault Kwid, mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Sasa cha kufanya, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na chagua aina ya mwamala na utapata nafasi ya kujishindia zawadi nono. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword, you know, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa betri sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge. Alright, lakini kikubwa zaidi nina habari njema kutoka Serengeti Premium Light, na unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila Jumatano Chui Mnyamwezi atakuwa anawa challenge Wanyamwezi wenzake, na unachotakiwa kufanya kwanza kabla ya yote ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light kupitia mitandao ya kijamii, yani @SerengetiPremiumLight pamoja na TBY @TBY360 ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Ila kitakachofuata, watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Kumbuka, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. Ila pia naomba nikukumbushe kuhusiana na Tumewasha Tour ya Wasafi Media ambayo inaanzia Kahama tarehe 28 mwezi huu hapa, ambayo inakuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa hivyo wana wa Kahama, you better stay ready, kwa sababu Wasafi FM, Wasafi TV, all presenters watakuwepo hapo Kahama. Utaweza kupiga na story, kuwaona na kuwasikia live and direct kabisa, pamoja na mikoa yote ambayo inasikika Wasafi FM. You better stay ready. So it is what it is. Mega shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producers CB and Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light, and Camon 16 Premier.